Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Amina.
Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu kupitia madhabahu hii ya Vuka Yordani. Nilikuwa na tatizo kubwa sana ambalo limechukua takriban mwaka mmoja.
Ndio.
Nakumbuka ni kutoka mwezi wa 10 hivi nilipatwa na tatizo la kuvimbwa na korodani ambazo zilichukua muda mrefu kuvimba, zikawa zinaendelea, ule uvimbe unapanda juu kuja kwenye kitovu.
Unaongezeka kupanda juu.
Ndio.
Korodani ni sehemu za siri za wanaume. Haya.
Sasa nikawa nimeendelea kunywa madawa hospitalini. Baada ya kunywa haikuwezekana. Nikakutana na hawa madaktari wa Herbal Clinic, nikawa natumia zile dawa ambazo huwa ni poda, lakini sasa nimekunywa makopo mengi sana, sikuweza kufanikiwa kupata uponyaji.
Ndio.
Pia nikatumia madawa pengine mengine ya maji ya kunywa maji ambayo ni ya Herbal Clinic pia, lakini haikuwezekana. Kuna mwingine tena akanipatia majani kwamba majani hayo niwe najifukiza sehemu zangu za siri. Kwa kweli nimepata mateso mengi, sikuweza kufanikiwa.
Oh.
Lakini mimi huwa nafuatilia sana vipindi hivi vya Vuka Yordani tangu mwaka mmoja na nusu hivi au mwaka jana nilikuwa nafuatilia kila vipindi.
Ndio. Ndio.
Simu yangu hapa imekuwa ni maktaba ya mahubiri ya mhudumu na ni mtumishi wa Mungu Bishop Elibariki Sumbe.
Ndio.
Kwa hiyo wakati nafuatilia kuna semina ambayo ilikuwepo mwezi wa 5 tarehe 12 mpaka tarehe 14.
Sawa sawa.
Basi tarehe 14 nikasikia taarifa mtumishi akitangaza kwamba anakuja Singida.
Ndio.
Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa napanga kwenda kule Arusha ili kufanyiwa maombi kule Vuka Yordani.
Ndio.
Lakini niliposikia lile tangazo nikasema hapa sasa imekamilika. Nikasema kwa vyovyote vile nitaenda, niwe nina nauli ama sina, nitauza chochote ili niweze kufika.
Nitakwenda.
Naam. Kwa hiyo niko Singida Itaja.
Kwani wewe unaishi hapa hapa mkoani? Ah, iko Itaja. Sawa kabisa. Ndio.
Baada ya kuendelea siku kadhaa hivi, Jumamosi iliyopita nikachukua hatua ya kufanya maombi ya kufunga.
Ndio. Ndio.
Nikaendelea na maombi ya kufunga huku wakati naombea mkutano, alafu nasema Mungu naomba unijalie unikutanishe na mtumishi Elibariki Sumbe.
Ndio.
Nikaendelea kila maombi ninapoomba na kila saa ninapoomba lazima nifanye hivyo. Wakati huo najiunganisha na klipu ya maombi ambayo iko kwenye simu yangu ya mtumishi Elibariki Sumbe.
Ndio.
Baada ya hapo Jumatano wakati nasema naenda siku ya Alhamisi, basi siku hiyo nikaamka ule uvimbe umetoweka, hamna kabisa.
Ukakuta hamna.
Hakuna kabisa. Basi nikamwambia mke wangu, mbona uvimbe sasa umekwisha?
Oh.
Basi akaniambia basi sawa, kwa sababu nilikuwa na maombi ya kufunga, alikuwa amepika chakula, akaniambia sasa si unakula?
Mm. Ndio.
Nikamwambia hapana. Kwa sababu moyoni mwangu nilikuwa nasema mtumishi wa Mungu ataenda kunifungua nikifika huko.
Ndio.
Basi nikawa nimeendelea na mfungo, basi na mpaka sasa hivi bado niko kwenye mfungo na niko kwenye maombi.
Oh.
Nikasema nimefungwa na mambo mengi, kila ninachofanya huwa sifanikiwi, na roho ya magonjwa imetuandama katika familia.
Oh.
Nikasema lazima nitaendelea na maombi na mtumishi wa Mungu nitakapofika basi atanifungua basi na mimi nitaendelea kula chakula kwa sababu nitakuwa niko huru.
Umeshafunguliwa rafiki yangu.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi.
Amen.
Tatizo hili limedumu muda gani?
Limechukua karibu mwaka mzima na tangu mwezi wa 10 mwaka jana, sasa hivi ni miezi 10 likiwa linaendelea.
Oh.
Mara ya mwisho kabisa daktari akaniambia tatizo lako ni mpaka ufanyiwe operation, halitawezekana.
Lakini Mungu amejitukuza.
Nikasema moyoni, nikasema siwezi kufanyiwa operation na bora nimtegemee Mungu, maana hizi dawa nimekunywa sana.
Amina. Mpe Yesu makofi kabisa. Nataka nikwambie Mungu ambaye tangu Jumaa, tangu siku ya Alhamisi tumeanza mkutano hapa, na jana Ijumaa na leo Jumamosi, ametangaza mambo ya kuponywa, mambo ya kubadilishiwa maisha na kufunguliwa. Nataka nikwambie my friend, magonjwa hayatakuwepo tena kwenye nyumba yako wala kwenye mji wako, in the mighty name of Jesus. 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 Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.